Mheshimiwa Rais, kama rais wa Jamhuri wa Kenya, ya kwamba mahali imefika, ndugu yangu, nunua risasi ya kutosha kutuua, ama nunua sumu utuweke katika kwenye unga na sukari. Hatuwezi kubali udikteta na hulka ya kudanganya Wakenya kila ukuchao. Makampuni zote zimekufa, tumebaki na Safaricom ambayo wanaiba na serikali. Hiyo ndio kampuni moja imebaki wanatuibia. Bunge. Point number 1. Mimi ni mjukuu wa bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, spika la bunge la mwananchi Jacaranda. Mtoto wa Uhuru Kenyatta, mjukuu wa Mama Ngina. Point number 1. Mheshimiwa ndugu wa Yesu Kristo mdogo William Samoei Arap Ruto Kipchirchir, rais wa Jamhuri wa Kenya wa awamu ya 5. Mr. Rais, sisi wa Kenya pana wajinga. Sisi ni watu ambao tunajua Kenya mahali ilitoka na mahali Kenya inaenda. Mheshimiwa Rais ndugu wa Yesu Kristo William Ruto, tunataka kukuambia hivi kama vijana wa Kenya ya kwamba piga hesabu ya rais, hesabu ya ukumbafu. Chukua wa Kenya 200,000 peleka Jerumani na walipe tax huko. Ni nani mjinga? Sisi wa Kenya ama ni jamaa ndio wajinga? Unasema unataka tax, nikiajiriwa kule Jerumani, hiyo tax yangu utapata wapi Mr. Rais? Ukumbafu na ujinga kama hii hatutakubali bwana Rais. Lazima ujue kupiga hesabu. Bwana Rais William Ruto, ndugu wa Yesu Kristo, toka nitoke, tunajua ya kwamba ukunywi pombe, uvuti bangi na uvuti sigara. Ndugu wa Yesu, una kweli wa meli ya Yesu Kristo.
Na kwa nini mbona mwili yake na fura fura?
Nataka kusema hivi bwana Rais, tengeneza viwanda wa sukari hapa Kenya ndio upate tax, au watu 200,000 waajiri hapa Kenya yetu. Pili, bwana Rais, tengeneza viwanda wa cotton, wa pamba, ajiri hao vijana 200,000, pata tax hapa Kenya. Sisi sio wajinga na sisi sio watumwa ya wazungu. Tatu, Mheshimiwa Rais William Ruto, tengeneza viwanda wa samaki, alafu piga marufuku samaki wa China wasiletwe hapa Kenya. Mheshimiwa Rais William Ruto, hatuwezi nunua uongo wako Mheshimiwa Rais. Mali imefika bwana Rais, lazima tulimishane wewe na sisi kama wananchi, ya kwamba umetudanganya ya kutosha mwaka moja na mwezi 5. Ulisafiri jamani, tuko na shamba, tuko na makampuni. Sony Sugar ni pati ya kampuni ya Kenya, Mumias ni kampuni, Miwani ni kampuni. Hizo kampuni zote zikifufuliwa, watu 200,000 ajiri hapa Kenya, chukua tax kwetu. Sisi hapana wajinga, Mr. Rais. Mheshimiwa Rais, tunataka kuambia hivi, jenga viwanda, wacha kuharibu viwanda. Hatutaki nyumba. Nyumba haina manufaa ndugu yangu, na kuna hata nyumba moja umejenga. Hatuwezi ya kwamba unatuambia unatujengee nyumba na makampuni zote zinafunga. Tutapata ajira wapi? Wewe binafsi utapata pesa wapi ya kuchukua tax? Wewe kama rais. Mheshimiwa Rais, tafadhali, mimi kama mjukuu nipunguzie bei ya uongo, lakini pandisha bei ya sukari. Ya kwamba tuliona mapema ya kwamba William Ruto ataiba sisi wa Kenya, lakini cha ajabu leo hii yule mtu anajiita super governor baada ya ramba wapiga kura wake. Mheshimiwa William Ruto, mahali imefika, ile habari naweza kukupea Mheshimiwa Rais kama rais wa Jamhuri wa Kenya ya kwamba mahali imefika, ndugu yangu, nunua risasi ya kutosha kutuua, ama nunua sumu utuweke katika kwenye unga na sukari. Hatuwezi kubali udikteta na hulka ya kudanganya Wakenya kila ukuchao. Makampuni zote zimekufa, tumebaki na Safaricom ambayo wanaiba na serikali. Hiyo ndio kampuni moja imebaki wanatuibia. Hii Safaricom moja ni mwizi pamoja na hii serikali iliyoko mamlaka. Rate yao ya kukata credit iko juu. Rate yao kutuibia katika data iko juu. Ndipo tunasema Safaricom ni mwizi kama serikali ya Kenya Kwanza. Mambo ya kutuma pesa wameongeza, waliungana na serikali wa UDA kutuibia sisi kama Wakenya. Ni serikali moja pia ni mwizi ambayo ni Safaricom. Hiyo ndio kampuni imebaki. Kampuni ya UDA, Wakora, kampuni ya Safaricom, waiza maana ibia wa Kenya. Ya mwisho, watu wa Wiper na chama cha Wiper, Mheshimiwa Kalonzo, Wajaluo sio tuli yenu ya maandamano. Weka kwa akili yako Mheshimiwa Kalonzo. Pili, Wiper Party, sisi sio tuli yenu wa kufanya maandamano. Ni jana muliitisha maandamano nyinyi kama Wiper. Tunawatuma tena ya kwamba ule seneta wa Lamu aliyesema ya kwamba watu wahamishwe Lamu warudishwe makwao, huyo mama seneta tunakurudisha hivi bwana seneta, ya kwamba ambie Kalonzo amekaa mwezi 3 katika bipartisan, kila siku anachukua 50,000, piga kwa mwezi 3 atuletee, ndiye akuja tuambie mambo ya maandamano. Sisi wajinga. Party leader yenu ashakula mambo ya bipartisan imeisha, anatuambia turudi maandamano, ndiye atafute vile atalipwa. Kalonzo, sisi sio tool ya chama cha Wiper. Umelipwa 50,000 kila siku ukikaa katika bipartisan, imeisha. Sasa unatafuta pesa ati tulete maandamano. Ambia Wakamba waanze maandamano Machakos, Makueni na Kitui. Wakifanya siku mbili hivi, ikienda sawa sawa vile Kisumu, ita maandamano Kenya. Wajaluo sio tool yenu, tunaumia vyote. No maandamano in Kenya. Ukitaka kufanya maandamano Wiper, fanyeni kwa nyumba yenu, kwa bedroom yenu. Mahali imefika, lazima tuanzie Kalonzo kweli. Kalonzo, ungekuwa mwanaume ambaye anataka kukomboa Kenya 207, haungesaliti Jaluo. Iko, tutakukumbusha ndugu yangu, hata baba akusupport, tutakukumbusha. Raila Odinga hajakuwa president wa Jamhuri ya Kenya kwa sababu Kalonzo Musyoka. Tutakukumbusha ndugu yetu. Raila Odinga ametangazwa na BBC 207, Kalonzo na Kibaki wakatuibia. Sasa nataka president, we cannot allow. Hautakuwa president wa Jamhuri wa Kenya hii Kalonzo Musyoka unless turudishie William Ruto. Alisimama na Raila Odinga tukapata prime minister. Wewe umetusaidia nini kama Wajaluo? Wewe Kalonzo Musyoka, endelea kukwama na huyu kijana moja ndugu yangu. Endelea kukaa katika ofisi. Endelea kukua mheshimiwa. Endelea kukaa ndani ya gari. Lakini hujafundishwa ama hujafunza katika siasa ya William Ruto. William Ruto aliiba ama alishinda kwa sababu gani? Alianza kampeni miaka 4. Kalonzo Musyoka baada ya kukaa bedroom yake anangoja maandamano. Raila Odinga tinga thiringinyi okego nia sibuor.
Kakuna nang'ang.
Kalonzo atuambie ni mwanaume ama si mwanaume. Aite maandamano Kitui, aite maandamano Machakos, aite maandamano Makueni. Ikienda sawa bila malalamishi tutamuunga mkono. Asipoita maandamano kaunti tatu ya Ukambani, Kalonzo hautakuwa rais wa Jamhuri wa Kenya. Tutasupport Mkikuyu, lakini sio Kalonzo Musyoka. Wache ileweke vizuri. Imekuwa Wajaluo ni tools ya wengine. Raundi utatupea share yetu kama vijana. Pili, pea Raila Odinga mshahara yake. Tatu, utatuambia uko na pesa ngapi ambayo utatupea. Siasa is about interest. Utapata wapi, saa ngapi na nani anakupea. So niko na interest kwa Kalonzo, siwezi kukuunga bure. Na tuta make sure Kalonzo Musyoka kuwe na siasa ngumu. Hiyo tuna make sure. Ya mwisho, Mheshimiwa Jimmy Wanjigi. Jimmy Wanjigi, tunajua capacity yako. Tunajua uzito wako. Wewe na Willis. Vile Kimbikimbi amesema lazima tuweke bet mara tatu. Raundi lazima Jaluo kuwe kwa serikali, kwa dirisha, kwa milango, kwa vita, kwa njia yoyote tutakuwa ndani ya serikali 2027.
Umesahau na choo.
2027. Willis na Jimmy Wanjigi msimame imara. Pili, Babu Owino jipanga. Tunataka ku make sure kila kona Jaluo lazima apewe share yake. Enda kwa ministry, Jaluo hakuna. Wanaleta wale mediocre, wale puppet ambaye anaambia rudi upande anarudi. Hakuna Jaluo kamili ambaye anaweza ambia serikali ni mbaya. Wanasema tu yes sir, hata kama ni mbaya. Lazima tukuwe na wanaume ambao wanatetea Wakenya. Ya mwisho, Honorable Florence Watim Wanyonyi, Mungu akubariki. Hatujawahi ona mwanamke ambaye ako na hekima kama huyu mama. Na timu ukiwacha Florence Wanyonyi, ukiwacha Florence, timu Wanyonyi ukiwacha Florence, Mr. Team haitakuwa rahisi. Huyu mama amejua chumu zote. Amejua korido zote. Uliza Korokocha anajua. Uliza Mathare, Mukuru Kayaba, kwa Jenga, kila mahali huyu mwanadada Florence wa team anajua kila kona. Mujipange, msipojipanga sasa wana Nairobi wanaumia kwa sababu gani? Tulichagua Mudieka ambaye anaishwa sijui Pole Kapikiatha, sijui Pole Kasichieta, akatufanya sasa tumechagua huyu jamaa na tweng. Lazima tujipange kama watu wa Azimio, aswa watu wa ODM, mujipange.